Bwana atusaidie. Maswali, kipindi cha maswali kama yapo.
Ninaitwa Steven Marembeka kutoka Chemba, kanisa FPCT.
Karibu.
Je, ni vibaya mchungaji kuwa na miradi na bi yake? Je, ni vizuri kutegemea kanisa moja kwa moja pasipo kujishughulisha?
Sijasema. Mimi sijasema hivyo ulivyosema. Sijasema ni vibaya na sijasema kuna shida katika kuwa na vitu hivyo kwa maana ya miradi, ila nimesema ukianza kushughulikia na kuridhika na vile unavyopata kutokana na hivyo vitu, unaacha kujenga kanisa la Bwana, kazi ya Mungu, kwa maana ya kwamba inazorota. Ndio hawa tunaowazungumzia. Kwa hiyo angalieni sana nyinyi wenye miradi. Hatujasema muache, ila kama mradi unakukosesha na Mungu, naona mtumishi wa Bwana amelia pale, si bora ikiwezekana uache, kama inawezekana. Kama Mungu anasema kukata mkono ili uweze kufanya mapenzi yake uingie mbinguni, sembuse kuacha kitu ambacho kinaweza kukufanya usimpendeze Mungu kama anavyotaka kama mtumishi wake. Karibu. Jamani, huyu ni mke wangu, sikumtambulisha.
Wananijua? Naamini wengi wananifahamu. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Naomba nisome andiko moja ili niongeze changamoto. Mathayo 6:24. Maandiko yanasema hivi. Mathayo 6:24. Maandiko yanasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Naongeza ugumu wa hoja ya kutafakari kwa sisi ambao tuna wito wa kitumishi, na hasa wale ambao wanasema Mungu ameniita katika huduma full time. Kuna tofauti na utumishi wa watu ambao hawajatambua kwamba yeye ameitwa full time na mtu ambaye ametambua yeye ameitwa full time, na wote tuko kanisani. Kama umeitwa full time, hii iwe hoja yako ya kutafakari kwamba unapofanya miradi na unapotafuta pesa kwa namna nyingine, je, unazamia huko kwa kiwango cha kuonekana mbele za Mungu kama ile miradi na shughuli zako ndio Bwana unayemtumikia? Kwa hiyo tunaweza tukafanya shughuli nyingine. Hata mimi na mume wangu tunafanya shughuli nyingine, tunalima, lakini tunajilinda kwamba je, Mungu akituangalia tunaposimamia shamba letu na mazao yetu, kuna namna yoyote inakaribiana na jinsi tunavyomtumikia Mungu wetu? Je, miradi yetu imekuwa kama Bwana katika maisha yetu? Inachukua muda wetu mwingi, nguvu zetu nyingi, fikra zetu nyingi. Hata tukikaa kuwaza, tunawaza zaidi juu ya miradi yetu badala ya vile tunavyowaza kwa ajili ya kazi ya Bwana na wito tulionao. Kwa sababu Yesu alisema haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Mahali ambapo huduma imesapotiwa na huduma inachukua karibu muda wako wote na nguvu zako zote, basi utafakari Mathayo 6:24.
Sio
Kila
kazi au miradi.
namaanisha hiyo miradi sasa. Yaani namaanisha huduma. Kuna wakati huduma ya Bwana inakudai muda wako wote, nguvu zako Zote, fikra zako zote. Maana yake hapo naamini kwako wewe kuanza kuacha huduma ili pia upate kamuda kakwenda kwenye miradi itaanza kwa shida. Kwa hiyo inatofautiana kutoka mtu na mtu, mazingira na mazingira, huduma na huduma.
Asante sana. Tumpigie makofi mke wa mtumishi wa Bwana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Mchungaji Kenneth Elia, natoka Chemba, kanisa la TAG.
Karibu.
Asante sana. Shida yangu ni hapa kujenga huduma yenye nguvu, na mwalimu uliongelea sana vizuri sana kwa ajili ya kuongezeka kwa kanisa, lakini nachukua huduma yenye nguvu.
Sawa.
Linaweza kanisa likawepo linaongezeka, lakini halina nguvu, na kuna kuwepo na kanisa ambalo lina nguvu ila halijaongezeka sana. Hapo ndo shida yangu kubwa sana. Kipi ambacho ni bora?
Hakuna, lakini nitaeleza. Bwana asifiwe sana. Nimelipenda sana swali lako. Kuongezeka kwa washirika tunaichukulia kama dalili ya huduma yenye nguvu pia. Tunaelewana? Ni nini jamani? Dalili ya huduma yenye nguvu. Kwa maana hii, popote ambapo kuna huduma yenye nguvu, moja ya dalili itakuwa ni kukua kwa ile huduma, si ndio jamani? Ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa wafuasi. Bwana asifiwe sana. Sasa ni kweli kwamba kuongezeka tu sio dalili pekee, kwa maana kwamba kuna uwezekano kabisa watu kuna huduma ambazo zinakuwa sana kwa maana ya watu wanaongezeka, lakini ni kweli kwamba sio lazima iwe ni huduma yenye nguvu tunayoizungumzia sisi, kwa sababu watu wanaweza kaongezeka kwa sababu mafuta,
Au dhambi hazikemei.
kwa dhambi hazikemewi. Kwa maana tunayoisema sisi, mwanangu, mtumishi wa Bwana, kwa maana tunayoisema sisi, nguvu hii yani kwa maana ya nguvu hii tunayoizungumzia lazima itazaa matunda pia kwenye watu kuongezeka. Sasa ni ukweli pia kwamba unaweza ukawa na watu wachache na bado ukawa na nguvu, sawa, na bado ukawa na huduma yenye nguvu. Lakini tunasema hivi, matokeo kwa maana ya hiyo huduma ambayo sasa hivi ina nguvu lakini na watu wachache, lakini matokeo lazima yataonekana kwenye maongezeko kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu.
Bwana asifiwe. Swali langu lipo mahali ambapo pastor umemalizia. Umesema kwamba mchungaji anaweza akawa anabeba sadaka alafu hajali watu, anakula hiyo sadaka. Lakini kuna mwingine anasema kwamba msinisumbue kwa sababu nalima. Umetumia mfano nalima mahindi, kwa hiyo sitegemei mtu. Sasa sisi tunatumika kwenye jamii zinazotuzunguka. Nitamani kuuliza kuna madhara gani kwa mchungaji yule ambaye anaishi kwa kutegemea sadaka ya kanisa, kwa kanisa, lakini pia katika jamii inayomzunguka. Na pili, kuna madhara gani kwa ule mchungaji ambaye anasema kwamba silitegemei kanisa?
Aha. Sawa. Niseme hivi kwamba Kwanza lazima tuelewe sisi kama watumishi wa Mungu, Biblia inasema tutakula wapi? Si ni neno la Mungu eh? Kwa hiyo mimi kama mchungaji ile sadaka naitaka kwa maana ya kwamba ndiyo itani kunitunza, si niite si ndio? Itaniwezesha, itanisaidia. Huo ni ukweli wa kibibilia. Lakini pia ni kweli kwamba kuna wakati ambapo badala ya sadaka kwa maana ya kanisa kukutegemeza wewe, ikalazimika kwamba wewe ndio tegemeza. Sasa mtu kama huyo mtumishi wa Mungu akisema asichukue, kwa maana asitegemee kanisa, na ikawa ni kwa lengo la kwamba halijafikia mahali hapo. Si jamani, vitu vinakuwa, huduma zinakuwa. Ikiwa ni kwa lengo hilo, inaweza ikaeleweka, na wapo watu wanaofanya hivyo, na ni jambo la baraka. Inawezekana aidha ni kwa sababu kama tulivyosema, anaweza akawa aidha ana kitu kingine ambacho kinamtegemeza, kinamsaidia, ana namna. Lakini pia kwa upande mwingine, yule ambaye anategemea sadaka kiasi kwamba anafikia mahali inakuwa zisipokuwepo ni ugomvi, ni shida, washirika watatukanwa hao. Mimi naishije? Hapa mnavyoniona mimi ni mti, mnaniona gunia la mahindi mimi hapa. Hapo tena unakuwa unaenda pembeni. Kwa hiyo nadhani kutegemeana na mahali kanisa lilipo, unaweza ukahitaji kulitegemeza kwa namna hiyo ya kuachia sadaka, lakini pia hata kutupia humu. Lakini sisi pia kibiblia ni halali yako sadaka.
Ni hoja nzito, hoja ya sadaka kwa wachungaji. Mimi tu nimetaka kusemea ule moyo wa mchungaji kusema sitegemei sadaka. Yaani labda hata anawaambia watu au anawaambia washirika kwamba msifikiri mimi niko hapa nategemea sadaka zenu. Kwa hiyo mimi naona shida iko kwenye huo moyo, kwamba unaishi kwa sadaka au kwamba unaishi kwa njia nyinginezo. Inaweza isiwe shida, kwa sababu tunasoma habari za mtumishi ambaye alilishwa kwa kunguru. Si ni Mungu jamani? Wala hakuhitaji sadaka ya mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi watumishi, mioyo yetu kwa habari ya tutakula nini, tutavaa nini, watoto wetu watakula nini, tutaishi wapi, tutajenga hatutajenga, na mahitaji mengineyo, tumtegemee Mungu. Sasa Mungu atapitisha riziki yako kwenye sadaka, kwa sababu si ni mpango wake. Amesema wale wana wa Israeli aliwaambia yeye ndiye fungu lao, si ndio? Kwa hiyo kwenye zile matoleo akaweka sehemu ambayo ilikuwa ni chakula cha makuhani. Kwa hiyo tukila kutoka sadaka ni sawasawa na neno la Bwana. Lakini tukiwaambia washirika wetu, mimi naishije hapa? Nyie mtoe sadaka, mnafikiri mimi nakula nini? Moyo wa huyu mtumishi umeambatana na sadaka badala ya kuambatana na yule Mungu aliyemuita kwenye huduma. Na mwingine akianza kusema, msiseni nategemea sadaka zenu, mtoe msitoe, mtaniona mimi na mke wangu na watoto. Huyu naye ana shida, yani moyo wake hauko vizuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika huduma, tuambatane na Mungu.
Tusimame katika neno la Mungu, tujitoe kama watumishi tukiamini Mungu hatatuacha tufe njaa, atatulisha tu. Wakati cha kanisa halina sadaka za kutosha, Mungu ataleta njia nyingine. Wakati kanisa limekaa vizuri, sadaka zitatuhudumia na washirika mmoja mmoja watatuhudumia. Sisi ni makuhani. Kwa hiyo tulinde mioyo yetu isiharibike ikaambatana na sadaka au ikaambatana na watu wanaotoa sadaka. Kwa sababu utakuta mchungaji mwingine kama mshirika anatoa sadaka nzuri, ana mafungu mazuri, basi moyo wa mchungaji unaambatana na huyo mtu, yani atatembelewa huyo, ataombewa huyo. Badala ya kuambatana na Mungu aliyekuita, unaanza kuambatana na kunguru ambaye Mungu anamtumia. Na unajua kuna wakati Mungu atatumia kunguru huyu, kuna wakati Mungu atasema nenda ukalishwe na mjane wa Sarepta. Ni Mungu yule.
Huduma ya kuchunga, toa changamoto. Wamama wachungaji wanaleta changamoto gani kwenye huduma? Unaweza ukasema juu ya mke wako, lakini ukasema kuna watu, yaani ukasema kuna wamama wachungaji wengine, lakini ila hatusemani vibaya. Haya, ila nimewahi sikia kwamba kuna wamama wachungaji wana changamoto zao, lakini pia wana upande wao mzuri. Tuanze na changamoto. Hatusemi mbaya, changamoto. Yaani ile kusema mimi si mama mchungaji tu, wito ni wake. Mama mchungaji kuondoka au kuishi maisha tuseme ya dhambi, si ndio? Tuseme hivyo kwa ujumla. Kuishi maisha ya dhambi sinamuumiza mchungaji sana. Na wenye wachungaji wenye wake walevi, Mungu awasaidie sana. Yaani tutawatia moyo leo. Aha. Safi. Aha. Wamama wachungaji kutotambua wito wa waume zao na vile vile waume zao, yaani wachungaji, kwa wale ambao wana wanaume wachungaji, maana kuna wenye waliooa wachungaji. Aha. Kutotambua huduma ya wenzi wao. Very good. Aha.
Labda tu mimi niseme walio wengi, asilimia kubwa wake za wachungaji hawajaokoka. Labda tu nipige mfano ambao uko hapa.
Inafanana na ile ya kwamba wanaishi kwenye dhambini. Okay, asante sana.
Kuna mwalimu wangu mmoja Mkenya, yeye alikuwa na ministry kubwa, ni mtu ambaye ana huduma kubwa sana, lakini akawa anatuambia kwamba nikisafiri tu kwenda nje, mke wangu ni tofauti na kuku, yaani kizaazaa hicho chini. Kwa hiyo tuliingia mtaani kutafuta kuku kama 8 na tenga ili atulize ndoa nyumbani.
Ili kumpoza. Jamani, kama una mke wa namna hiyo unione ili tuone tutafute kuku wangapi. Wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine sio wa siri.
Aha, wama wachungaji.
Mtu alafu kamshirikisha ambayo ni siri sasa ya huduma, anaitoa huko.
I need to interpret this. We are going to talk about pastors' wives, and he just said there are pastors' wives who, if you involve them in counseling, then they will spread everything to other people. It's one of the challenges that they encounter. Yeah, but my wife will address that. Amen. Asante sana. Tupige makofi wakati mama mchungaji anakuja.